Unaendelea ukifika sasa karibu ukingo, ili tuweze kukaribisha upande mwingine, pande ile nyingine, ambao na wao watasimama mbele zetu. Maombi ya kuombea jamii tutaomba baada ya mambo yote kumalizika hapa. Itakuwa maombi ya mwisho hapa, bakia maombi mengine ng'ambo ile ambapo mwili utakapolazwa. Kwa hivyo tutatulia tu, kitaa kishoka kidogo, basi usiwe na shida. Basi Rigathi, nakuenzi sana, ulikuja katika siku yangu ya inauguration yangu pale Ol Kalou, sitasahau. Na kazi unaifanya ni kazi nzuri. Hiyo naye ambayo ulifanya nitalipa. Nyuma yangu kuna watu wengi sana. Nimeshika Nyandarua yote, nimeshika Kiambu yote, nimeshika Murang'a yote, nimeshika sub county ya Naivasha ni kwangu. Sasa nyuma yangu kuna watu ama hakuna? Kuna watu. Na tena sisi watu wa Full Gospel Church of Kenya ni wengine. Sisi hatujui mpira wa juu, hatujui. Mpira wetu ni wa chini, tunachezea chini chini, na hatuwezi kukuambia kabisa kile ambacho tutafanya, bali sisi tunajua kile ambacho tunafanya. Na ukisimama ugwe mkono wa Full Gospel, wewe umeingia. Maana watu wetu ni wengi sana mashinani. Ukienda hata mahali ambapo hakuna barabara unawakuta huko. Hata mahali ambapo kuna giza unawakuta huko. Sio kwa shaitani. Unajua kuna mahali pengine ambapo stima hazijafika, si ndio? Hatuwezi kuwa zimefika Kenya yote. Lakini nataka kusema hivi, kona yote ambayo Full Gospel iko, sisi tunajua yale mambo yanayoendelea, na tunajua na tumeona ile mambo inayoendelea, na tumeamua vile ambavyo tumeamua, na hatutasema leo. Kwa hivyo msiwe na shida, nyinyi fanyieni watu kazi, hiyo tu peke yake. Na tena umeonyesha ujasiri mwingi sana Rigathi, wewe ni shujaa na mlima uko imara. Mlima uko imara. Na sasa hatusemagi, tunanyamaza. Sisi tunafanya mitendo, sio maneno. Hata kama hujatembea kanisani mwetu, utembee usitembee, sisi tunajua kile tunajua. Tunapenda wewe hata ukiwa hata kama hujakuja kwetu. Tukikupenda tunakupigia kura. Kisema hivyo kina Mwangi wa Nyaga unajua pale ya majority leader. Kwa hivyo sasa nataka tusipoteze wakati mwingi.